Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba. Lukamba bwana, alianza jana kufutiwa.
Okay.
Alianza jana kufutiwa baadhi ya posti ambazo anakuwa anaziposti kuhusu Mange Kimambi, na wakamwambia bwana, hizi posti zako zinaenda against our guideline.
Sawa.
Unaona bwana, kwa sababu kuna zina bullying pamoja na harassment.
Okay.
Sasa akawa amechukua hapo screenshot ya ile post yake kutolewa kwa sababu iko against the community guideline. Amekuja na kusema kwamba kama unavyoenda kulala na mimi napumzika, ukirudi tu nina wewe, maana naona na wewe unaniripoti sana. Sasa hii ni vita. Anasema hii ni vita, anasema hii vita ni vita mura, mimi na wewe. Anasema mimi mwenyewe sikuachi wewe Mange Kimambi. Alafu jiona ulivyokuwa hayawani, badala ya kutafuta ushindi wa maisha yako huko unatafuta ushindi wa kumchamba Lukamba. Wewe umesoma kweli? Au ndio wakina sisi tu, maana tofauti sioni. Anasema sema baba yako hakusoma pia wala mama yako, ndio maana walikuzaa. Lazima uwe na chembechembe zao, walipoteza hela tu. Jasiri ache asili, hata wewe pia akili huna. Alafu ushauri tu dadangu, wewe ni mnyanyasaji, unapenda sana kuonea watu na starehe yako. Na starehe yako wasikujibu wanyamaze, ndio unapokojoaga kwamba ndio unapokojoaga. Sasa unaona mwisho wa babako ilivyokuwa mbaya. Anasema kwamba na uhakika na wewe utakufa vibaya sana. Anasema kwamba na kwa kuwa una laana, utang'ang'ania kuendelea kudhalilisha watu kwa kudhani ni sifa, upate ushindi wa kijinga, kumbe unajipalia makaa mwenyewe. Wewe utakufa mdomo wazi. Anasema kwamba una laana wewe kama jamani. Anasema kwamba inajua huwezi shinda kila vita. Anasema ni watu tu wanakupuza. Wewe ni binafsi sana, huwezi hata kuwa huwezi hata kwamba huwazi hata kizazi chako. Namhurumia sana mtoto wako kupata mama kama wewe ambaye kutua unatafuta uadui na watu, huna ndugu, huna rafiki, uko mwenyewe kama kibwengo. Anasema mtu hata siri za rafiki zako unaanika. Wewe ni mzima kweli? Unajisikia tu unavamia kila mtu. Kwanza mtu yeyote anayekushobokea wewe hajiamini. Wewe ni mpumbavu tu na kungoja. Oya, tuhamie huku jamani. Bibi kizee kacharuka kuniripoti Jumong, na mimi moto na uwasha.
Hatari sana.
Kaka jamaa kana chamba za.
Kanaandika ni hatari. Yaani huyu sio utafikia labda kuna mtu anamsaidia. Mtu jamaa anaongea, ni wa wapi kwanza huyu? Mkoa gani huyu? Ni wapi huyu?
Watu wanasema sijui mkinga.
Watu Mkinga, watu wa Iringa. Mkinga si watu wa Iringa, wakina Fred Mjabei. Sasa jamani, namna gani hapo? Kijana ni wa Tanga. Unajua watu pia kuta watu wa Tanga pia waswahili mwingi sana. Lakini mwamba anaongea sana ise. Lakini anaongea fact. Anakwambia kwamba wewe Mange Kimambi, watoto wako wataishije? Unajua sometimes pia kama huna rafiki, rafiki yako kesho unamchamba, yaani huyu ni rafiki yangu nini nini amezingua, unatoa siri zake. Ndio maana Mange anakuambia mimi jamani nitakuja fika mpaka hatua. Yeye mwenyewe unajua aga anajishtukia. Sio kama ajishtukiage, sema tafikia hatua mpaka nianze kutoa siri za wanangu sana za kwangu mwenyewe. Kwa sababu nakoelekea, maana hadi marafiki
Hapa anasema kwamba nitaishije saa mimi bila marafiki jamani.
bila marafiki. Yaani anakuwa anajishtukia.
Labda anaona kwamba marafiki zangu ndo hao wao ndo wanaotakiwa mimi wanipe hela.
Watengeneza matukio.
Sasa nitawaepukaje hawa watu?
Aisee, mambo ni moto sana. Kwa hiyo ataandika tu, yani piga wagaragaza hivi na hivi. Kwa Mange hii akaunti ya Kaka wa Taifa anaijua.
Naishi hivyo.
Yaani anakuwa anakuja hata kama hajaifa anakuwa anakuja anaangalia huyu kasema nini. Anasoma, soma, soma, anarudi kule anaandika na yeye, mjinga wewe huniwezi. Yaani vita ni nzito sana. Hii vita ni nzito. Tutafika tumechoka sana.
Mange inabidi apunguze. Asipopunguza Ashraf ameshaamua kazi. Lukamba.
Huyu hapa akaja akasema du, tumesafirishwa mpaka huku, ila wambea utawajua tu.
Watu wanahama na wewe. Tunahama wote Lukamba. Hamna shida, tupo na wewe mpaka mwisho wa safari. Safari itaishia wapi? Jumong kama Jumong.
Yawa mwingine angaja akasema kwamba dakika ya 80 Lukamba 6 Mange Kimambi 0.
Mpira unaenda kuisha baada ya dakika 10. Ni kwamba Lukamba anashambulia. Wengi sana wanamwambia Lukamba anashambulia. Lukamba hivi na hivi. Wakina Mwijaku ambao pia wao wanaandikwa kule kwa Mange Kimambi na kutoka kwa Jumong wametulia hapa kwa Lukamba, sema sawa, safi. Wana like tu. Wanatembea wanavunga tu kama sijaona hapa nikilike atajulikana. Tulia, naweza nikilike Mange akakuta like yangu hapa. Nimelipuliwa tena na mimi kule. Kwa hiyo maana sawa, safi sana kijana.
Safi.
Ukuta DM ni nyingi sana, hongera sana, umeweza. Hongera sana. Na utafika full mtihani. Hongera sana. Ah, yule jitu umemwangusha bana. Ah, yule dada kama tupeleka sana. Lukamba anasema kwamba sio kwamba watu wanakuogopa ila tu wanakunyamazia. Sema nani wakumzia? Yaani sema tu ndio umejitoa, yaani umejikubali wala unaliwe, lakini walio wengi tunamuogopa.
Kwa sasa kwamba timu Lukamba tupo. Kwa sasa kwamba tumekuja sasa kaa kwa taifa, please shusha mambo, shusha mambo.
Tuko pamoja.
Yaani watu wanachochea.
Tuendeleze ligi.
Hao wengine wakaja kusema mkeni mkeni kaka wa taifa vizazi dada wa taifa mpaka kieleweke. Kwa sasa kwamba nimelala muda wa lisali moja ili habari za Lukamba zinipite. Hivi huyu Mange Kimambi kalala kweli au kaishiwa maneno? Kama anajiamini aje kwenye hili pambano zito.
Uwanjani anakaribishwa ulingoni.
Kwa sababu kwamba kaka app ya bule huko tena hatuendi, habari zote tunazipata hapa kwako.
Huo na posti tu. Hata kikubwa bando.
Sasa kwamba kwa Mange Kimambi ni bukubuku.
Huku bulebule.
Sasa mtu mmoja akasemaje, hii kitu Lukamba atamuingizia sana Mange Kimambi hela pasipo yeye kujua.
Vibaya mno. Vibaya sana. Yaani tena Luka nani mpaka sasa hivi Mange Kimambi kule nadhani ameshaposti kwake, anashukuru sana, anamshukuru sana, anamshukuru Kamba. Anamshukuru sana.
Anamshukuru.
Kamuingizia hela nyingi sana na kaposti kule. Umeona, anasema kwamba yani kwa sababu watu walikuwa wana huku yeye anaposti Lukamba, waenda kuangalia jibu, kajibu nini kule kwa Mange. Sasa mtu analipia hela na kamshukuru sana na akaandika ujumbe mrefu, anamshukuru sana mdogo wangu. Mambo yameenda fresh. Kwa mambo ni mengi sana kwa kweli.
Lakini Lukamba nandi Mange Kimambi anaonekana kama kwenye vita kashindwa.
Kashindwa asiwe kakimbia kwenye miamala. Nimeingiza hela mimi, wewe umeingiza nini? Kwa sema yake, lakini kashazidiwa nguvu.